Sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, na hali kadhalika kanisa linachukua sikukuu hii kuwaombea watawa ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya Mungu. Lakini sisi sote wabatizwa tunaalikwa vile vile kutoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Mungu anachokitaka zaidi kwetu, ndugu zangu, ni nafsi zetu. Mungu anataka sisi aliyetuumba tujikabidhi kwake, tujitolee kwake. Lakini kuna vikundi vingine wameitwa wanajitolea kikamilifu kabisa. Lakini jukumu la kujitolea kwa Mungu ni jukumu la wabatizwa wote. Hekalu tangu katika Agano la Kale ilikuwa ni sehemu maalumu ya kukutana na Mungu. Sehemu maalumu ya kukutana na Mungu. Sehemu maalumu ya kukutana na nguvu za kimungu. Lugha iliyotumiwa katika somo la kwanza Nabii Malaki inaonyesha kama vitisho vile. Yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni wa mtu afuaye nguo, naye ataketi kama wana wa Lawi na kuwasafisha. Hiyo ni lugha ya kimafumbo ambayo inadhihirisha tu nguvu za kimungu. Tunapokutana na Mungu kwa dhati, tunapojiandaa kwa dhati kukutana na Mungu kwa imani kubwa, na ambaye yupo katika hekalu kama majengo, lakini halikadhalika yupo katika roho zetu kama hekalu la Bwana. Makutano yetu kati na Mungu kwa dhati lazima yataleta mabadiliko ndani yetu. Yana nguvu ya kusamehe makosa yetu, yana nguvu ya kubadili tabia zetu. Kumbe basi tunapokuja hekaluni, kanisani kumwomba Mungu, na kama tunajiandaa thabiti kabisa kimawazo na kifikra na kiimani, hauwezi ukarudi kama ulivyoingia. Hauwezi ukarudi kama ulivyoingia. Lazima kuwe na mabadiliko ndani ya mioyo yetu. Si mabadiliko ya kutokuwa na dhambi tu, hata kama uliingia katika wasiwasi, kuna kitu kinakusumbua, umeshindwa kulala, jambo ni tatizo kubwa, kwa imani thabiti, na unapokuja kanisani kukutana na Mungu, lazima ukitoka na kujichunguza ndani yako, lazima kuwe na mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, ina maana aidha hukuwa na imani au hukujiandaa kikamilifu kukutana na Mungu. Tumuombe Mungu basi, tunapo dakika zozote, muda wowote, tunapokuja kanisani, hatuji tu kusali, bali tunakuja kukutana na nguvu za kimungu ambazo zitatusindikiza na kutupa ujasiri kukabiliana na mambo na changamoto mbalimbali za kidunia. Lakini hali kadhalika tusisahau kwamba sisi waliobatizwa, sisi na nafsi zetu ni hekalu la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.